Tutakapomchagua rais awe amepita kwenye tanuru la kuokwa kuwa kiongozi, ni mzalendo wa kweli.
Kwa kweli.
Leo ukisimama ukamsema Samia, mimi nitakwambia Samia ni tunda la nchi hii.
Mm.
Amepita, ameokwa kuwa mwakilishi, amekuwa mbunge, amekuwa waziri, amekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka 20 ya Chama cha Mapinduzi. Ameziona, ameshiriki vikao vingi vya maamuzi kwenye serikali nyingi.
Mm.
Kwa hiyo huyu tukimpa nchi, tunaamini ataendelea kutuongoza vizuri. Ukisema ujasiri wake, nitakwambia ni jasiri. Hakuna kiongozi aliyetumbua
Mm.
watu kama Rais Samia. Miaka 4 amebadilisha mawaziri kila kukicha, amebadilisha wakuu wa vyombo kila kukicha. Wengine wanaweza kutafsiri ni vibaya, lakini ni ujasiri wa hali ya juu sana kumuonesha kiongozi kwamba anaweza kuchukua hatua.
Yeah.
Unajua hapo katika kufanya mabadiliko kuna minong'ono watu wamekuwa wakizungumza kwamba kuna teuzi, watu wanasema kwamba katika uongozi wa Rais Samia kitengo fulani kimekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara na watu wanaona kama ni vitengo nyeti.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hii pia tunamtafsiri vipi kiongozi ambaye anafanya hayo mabadiliko?
Ni jasiri. Nyinyi mnajua, nyinyi ni vijana mnaangalia mpira.
Mm.
Ukitaka kocha mzuri lazima ufukuze na kuajiri.
Yeah.
Ufukuze na kuajiri.
Na kuajiri.
Na sisi wajasiriamali tunajua unapotaka meneja kwenye jambo lako liende vizuri, kabla hujampata uliyemwaza lazima uchukue, uweke, utizame, au sema wao huyu hatonifaa, mpaka siku utakapopata aliye bora. Hutaki kuvumilia uozo ukiwa ni kiongozi wa watu.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hata ukifukuza 10, kama hujapata kile kitu unataka, fukuza asubuhi, ajiri jioni, mpaka utakapofika sema huyu amehit kwenye target. Kwa hiyo hii ya kufukuza
Mm.
ya kutoa na kuweka ya Rais Samia, tafsiri yake ni kwamba ni jasiri anayeweza kuchukua hatua bila kuangalia sura ya mtu, hana mbwembwe anapotaka kufanya hivyo, hasemi sana kwa nini amefanya, lakini anafanya.
Yeah.
The Bantu, The Bantu.